Bwana Yesu anakuja, atakuja kuwahukumu wanadamu. Kwa hiyo lazima tukae tuhakikishe maisha yetu yameoshwa, tuhakikishe jitunze. Yesu anakuja kuchukua kanisa lililo bikira safi. Bwana mkubwa anakuja kuchukua, anakuja kuwachukua wateule wake. Kanisa lazima tukae vizuri, kanisa lazima tutakaswe, kanisa lazima tujitunze. Tunza roho yako, tunza vazi lako la wokovu, lisiwepo na doa, lisiwe na doa. Yesu yuaja, Yesu yuaja, anakuja kuwachukua wateule wake. Tukae tayari, watumishi wa Mungu, tukae tayari, tusiachwe. Harusi ya mwana-kondoo imekaribia, harusi ya Bwana Yesu imekaribia. Atakuwa yeye na kanisa lake, tutakuwa pale tukisherekea. Jitunze, mtu yoyote asikutoe kwenye utakatifu. Ulevi usikutoe, uzinzi usikutoe, wala kukosa ndoa kusikutoe. Hakikisha unasimama Bwana mkubwa. Yesu anarudi, Yesu anakuja. Jitunze, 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 jitunze. Yale majira iliyosema yuaja, ndio majira yanakaribia, ndio majira yanakaribia. Jitunze, usiharibu utakatifu wako, usiharibu utauwa wako. Wengi leo wanapenda mafundisho ya mtu wa nje, kwamba aje kanisani abarikiwe, kwamba apate mtoto, kwamba apate kazi, lakini hawataki kushughulika na mtu wa ndani ambaye ana dhambi, ana masengenyo, ni muongo, ni mzinzi, msengenyaji, mbea. Hawataki watu wa aina hiyo. Bwana Yesu atawaacha, atawafukuza, atawaambia siwafahamu, kaeni kule, maana mlitoa pepo kwa jina langu, lakini hamkutaka kukaa kwangu. Kuna saa Yesu anatoa pepo, sio kwamba mchungaji ni mzuri, ila hataki kuliaibisha jina lake. Kamuulize Sauli, alimwacha Yesu lakini bado aliitwa mtumishi wa Mungu. Tukae tayari, Bwana anakuja kuchukua kanisa lake, anakuja kuwachukua watu wake. Tukae tayari, saa iliyosemwa imekaribia. Anakuja Bwana mkubwa, saa iliyosemwa anakaribia, anakuja. Yesu akasema kwenye Marko 1:15, ukianzia tu mstari wa 14 hadi 15, Marko 1 mstari wa 14 na 15, akahubiri, anasema mara baada ya Yohana Mbatizaji kutiwa gerezani, Yesu alienda Galilaya akihubiri habari njema. Habari njema ilikuwa ni hii: tubuni na kuiamini Injili, tubuni na kuiamini Injili, tubuni na kuiamini Injili, tubuni na kuiamini Injili. Tumeitwa watakatifu wa Bwana tutubu, tumeitwa tuwe watakatifu, tumeitwa tusimame katika jina la Yesu, tukae tumtumainie yeye, tutubu watakatifu wa Bwana. Biblia inasema mwenye kujitakasa anazidi kujitakasa na mchafu azidi kufanya dhambi. Tunapotembea usiache kujitakasa, hata kama umeokoka, unajua uliomba, usiache kujitakasa. Jitakase, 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 jitakase. Aliyejitakasa aogopi, hata kama korona imekuja na tupo kanisani hapa. Sikiliza nikwambie, hatuna korona hapa, baba yetu ni mshindi. Bwana Yesu asifiwe. Hatuna korona hapa. Ndugu mmoja akanikuta na ubiri mtaani, ananiambia mbona hujavaa maski? Nikamwambia imani yako na mimi ni tofauti. Mimi imani yangu ni ya kuishi, wewe imani yako ni ya kufa. Vaa tu wewe, lakini mimi nina Yesu. Sitavaa maski, nitaduma kwa sababu niliyetembea naye, niliye naye sio wa kawaida. Amebeba ushindi yeye. Yeye ni mwanaume, simba wa kabila la Yuda. Yeye hafi, anaishi milele, na mimi pia niko ndani yake, na uzima milele uko ndani yangu. Bwana amenipa uzima wake ndani yangu. Anasema wote waliompokea, kasome Yohana 1:12, Yohana 1:12, Yohana 1:12. Wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika kuwa wana wa Mungu, na wao ndio wale waliaminio jina lake. Haleluya! Aliwapa uwezo. Bwana Yesu ametupa uwezo, ametupa uwezo. Usiogope. Korona ni cha mtoto tu. Mbona kuna kansa wasemi kwamba kansa inaua kuliko korona? Mbona wasemi ukimwi? Leo wanasema korona. Korona isikutie toe kwenye hofu. Hofu inaua, hofu ni mbaya. Korona ni cha mtoto kwa Yesu. Yesu tulionaye, yeye ni zaidi, yeye ni mwanaume, yeye ni mwanaume.
Wakati wengine wanasema wanaona kufa, sisi tunasema sawasawa na Zaburi 118:17, hatutakufa bali tutaishi ili tusimulie matendo makuu ya Bwana. Haleluya! Tutaishi tusimulie matendo makuu ya Bwana, matendo makuu ya Bwana. Usiache kukaa kwenye utauwa, usiache kukaa kwenye utakatifu. Biblia inasema watatokea makristo wa uongo, makristo wa uongo watasema Yesu uko huko. Alisema mtakaposikia hivyo msiwasikilize kwanza, msiwasikilize. Saa ya Yesu inajulikana kuja na dalili za Yesu zinajulikana, lakini swala ni moja, kanisa lijitunze, liwe bikira safi. Jina lipitalo majina yote, jina la Yesu Kristo limekirimiwa. Lile jina lina uwezo, lile jina sio la kawaida, lile jina, jina la Yesu Kristo ni jina lipitalo majina yote. Kemea pepo kwa jina la Asumani alitoki ng'o. Kemea pepo kwa jina la Emi alitoki ng'o. Kemea pepo kwa jina la Rais Trump alitoki ng'o. Ila kemea kwa jina la Yesu. Kuna ushindi ndani yake, kuna uwezo ndani yake. Ninaongea na mtu mmoja mahali hapa ambaye mchana wa leo injili ya Yesu Kristo itakwenda kumbadilisha. Ninaongea na watu mahali hapa kuwatia moyo watakatifu wenzangu ya kwamba tujitunze, tujitunze. Tuna mji ambao tumeandaliwa, ule mji udumuo tumeandaliwa. Harusi ya mwanakondoo imefika, harusi ya mwanakondoo imefika. Ninakuambia mtu wa Mungu, ninakuambia mtu wa Morogoro, injili haipendwi na watu, lakini inabidi tu kuhubiri, maana nikinyamaza nitadaiwa. Lazima niwaambie watu, lazima niwaambie watu ya kwamba Yesu yuaja, ya kwamba tusiachwe, anakuja kuwachukua wateule. Wateule tukae tayari, wateule tukae tayari, wateule tukae tayari, wateule tukae tayari. Jitunze mtu wa Mungu, jitunze mtu wa Mungu. Yesu yuaja, Yesu yuaja, anakuja kwa mwaliko mkuu wa malaika. Atakuja kwa mwaliko mkuu wa malaika, atapuliza panda yule malaika, ataashiria ni siku ya unyakuo. Yesu atakuja. Biblia inasema wengine watakuwa wanasaga, mwingine atwaliwa, mwingine anaachwa. Wengine watakuwa wako kitandani, mwingine atwaliwa, mwingine anaachwa, mwingine atakuwa kwenye gari la abudi. Sasa usiambie dereva nyakuliwe, hiyo gari sijui itakuwaje. Haleluya, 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 haleluya. Usiache kusimama na Yesu. Yesu ni mwanaume, hukumu yake haipendelei. Asiyempokea atakaa pembeni, ataachwa. Mlevi mwasherati hataachwa. Mtoa mimba hataachwa. Anaenda kwa waganga na kuroga kwa wachawi hataachwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Nazungumza na mtu ili aelewe injili ya Yesu haina upendeleo. Watakatifu tusimame. Mathalani umeamua tusimame wote na Yesu Kristo, basi tusimame na Yesu, tusimame na Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati wengine wanakwenda kanisani kukusanya vikopokopo, vimafuta mafuta, vimajimaji, sisi tumekuja kanisani kulikusanya neno la Yesu Kristo, kulikusanya neno la Yesu Kristo. Tuko mahali hapa tumekuja kulikusanya jina la Yesu. Yeye njia, kweli na uzima. Yeye ni wakili wa haki, ni jaji wa haki, ni askari wa haki, amebeba ushindi, hana upendeleo wala mbinguni hautaulizwa akaunti yako ya benki inasoma bei gani, hebu nionge kidogo. Eti unawaonga malaika pale ili uingie. Malaika atakwambia fedha na dhahabu ni mali ya Bwana. Watakuonyesha kwenye benki ya mbinguni kuna noti noti za mbinguni pale, kuna dhahabu dhahabu, na ndio maana mbinguni hawaingii wezi, wasije wakakimbilia kuchukua lile jiwe la dhahabu mbinguni, alafu wanakimbizwa mwizi, mwizi. Mbinguni hawaingii mateja, wasije wakachorachora mbinguni pale na makapeni wanaandika wakumbukwe sijui fulani wa Morogoro. Hawaingii mateja, na ndio maana mbinguni hawaingii wafaa vimini, wasije wakaanza kuwatamanisha malaika. Hawaingii watu wa namna hiyo, na ndio maana mbinguni hawaingii walevi, wasije wakatapika mbinguni wakawapa shida malaika kudeki. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yes. Takatifu na azidi kuwa mtakatifu. Bwana mkubwa anakuja. Bwana mkubwa anakuja.
Kwa Yesu, jitazame wewe, Bwana mkubwa anakuja kulichukua kanisa. Sawa. Yaani mtu anaambia njoo kanisani upate gari, sio kutana na Yesu. Ndio maana akipata gari anaondoka, anambia si niliambiwa nipate gari. Sasa mimi nakwambia uje kanisani ukutane na Yesu. Ukishakutana naye hautamwacha. Utasema Yesu ni mtamu zaidi ya asali, zaidi ya sukari, lazima nikamate. Ndio maana Rose akaimba, kamata pindo la Yesu, shikilia. Maana yake usiliachie pindo la Yesu, lazima ulishikilie. Ukimkamata Yesu, mshikilie. Haleluya. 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 Tukae tayari. Tukae tayari. Saa yake imefika. Saa yake imefika. Wakati anaanza huduma alisema watu watubu. Na nyakati hizo wakati anarudi hakute kanisa tukiwaambia watu watubu. Hakute kile kile alichoanza nacho. Ndugu mmoja akasema, Yesu, nifanyeje ili niende mbinguni? Yesu akamwambia ni lazima uzaliwe mara ya pili. Maana yake lazima uokoke. Ukubali kukaa kwenye toba. Ukubali kukaa kwa Yesu. Haleluya. Ndiyo injili kanisa letu la kwanza lilihubiri hivyo. Na kanisa la mwisho lazima likubali kuhubiri hivyo hivyo. Injili ya kweli haina kona kona, haina kona kona. Inakunyosha. Injili ya kweli haina kwamba Yesu ametuita kwa ajili ya kuhubiri watu. Sio kuwa na ushabiki. Sawa? Maana yake ni kuhubiri injili ya maonyo. Timotheo anaambiwa onya, karipia, kemea. Injili inaonya, inakemea, inafundisha. Kwa lazima mtu anapoenda vibaya injili kemee. Tatizo siku hizi kuna injili mayai mayai, injili broila broila, injili ya kukukuku mlaini mlaini yule ambaye hata uking'ata, yani mwenyewe tu, yani hata kama umeng'ata kidogo hujang'ata sana, yani unashangaa mwenyewe nyama imemunyuka tayari. Na ndio injili za namna watu wanataka. Injili za kumumunya mumunya. Babli tumung'unye na injili tumung'unye, lazima tupige kama inavyotakiwa. Injili ya Yesu haihitaji kudai luchi. Sio chemikola ile ukaleta na maji ukachanganya, ifike kama ilivyo, iende pwa. Bwana Yesu apewe sifa. Hiyo ndiyo injili ya Yesu, inakwenda kama ilivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Inakwenda kama ilivyo. Nazungumza na mtu mahali hapa ili afahamu kwamba tunakwenda mbinguni. Kumbuka tunakwenda mbinguni, na ndio maana kuna ile wimbo nasema mataifa yote yatakusanyika. Si ndio? Mataifa yote yatakusanyika pale. Watu walikuwa wanafanya mambo ya sirini wanawekwa wazi, na pale utaona wachungaji waliona aibu kusema injili, na wenyewe utaona sasa na wewe inadunda, kama mchungaji uko vile, na mimi ambaye tu muumini itakuwaje? Bwana Yesu asifiwe. Lazima tuseme kweli, nyakati za mwisho hizi Yesu anarudi. Injili ni moja, utakatifu. Injili ni moja, watu watubu, wakitubu wageuke, alafu wafundishwe na Yesu Kristo Mnazareti aliye hai. Anakuja kuchukua kanisa lake. Sisi wachungaji, kama wiki iliyopita nilikwambia, ni washenga. Kazi ya mshenga ni kwenda kumpamba bwana harusi alivyo. Kwa sisi tunataka tumpambe Bwana Yesu. Kazi ya mshenga sio kukuta amekuja kwako pale kakuta vyombo vichafu, hamujaosha vyombo, sio kazi ya mshenga. Sasa wachungaji sasa hivi wamegeuza tena, wamekwenda wakakuta vyombo vichafu, wanawaambia wewe, ukombozi wa fedha zako, ukombozi sio wa nini. Hawataki kusema injili ya kweli kwamba waache dhambi watu. Na ndio maana Yesu kuna kipindi alipokuta watu wanaumwa, akaangalia akaonea huruma, akasema usitende dhambi tena, huo ugonjwa ni kwa ajili ya dhambi. Wewe simama, nenda, usitende dhambi tena. Kwa nini aseme nimekuponya uondoke? Anasema usitende dhambi tena. Maana yake huo ugonjwa ni kwa sababu ya dhambi. Kwa kuna magonjwa mengine unaumwa nani, source yake kubwa, chanzo chake ni dhambi. Ndio maana mtenda dhambi sasa hivi yani ana hofu, ana hofu. Hata akipita mjini kaguswa na mtu ambaye sio wa corona, unasikia kana hofu.
Maana kuna abiria mmoja kwenye gari kapiga chafya kwa anakwenda. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana atatuondolea magonjwa alisema. Bwana Yesu apewe sifa. Atatuondolea magonjwa Bwana mkubwa. Kwa magonjwa yataondolewa. Akasema tutapigwa tena na magonjwa ya Wamisri. Leo kuna watu wana hofu. Mtu ana hofu kwamba si na mimi nitakufa korona hii. Unajua kuna watu wanakufa kwa sababu ya hofu. Hofu kwa sababu ya dhambi zao. Maana ndani kwao wamejazwa uasherati, umbea, usengenyaji, wizi, magomvi. Kazi ya Mungu ni ya Mungu, sio ya mwanadamu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa Mungu akikutuma, tumetumwa na ofisi ya Mungu. Kwa hiyo ofisi ya Mungu ikikutuma, hautaki kupindisha injili. Ofisi ya Mungu ikikutuma, maana yake amekuamini. Ofisi ya Mungu ikikutuma, maana yake baadaye tuna posho kule mbinguni, baadaye tunapewa miji 10 ya kutawala baada ya hukumu pale. Mungu atatupa miji 10. Tunakwenda tunatawala miji 10 tayari wewe ni nani? Ni nani? Ni gavana. Sawa, unakaa unatawala miji 10. Kwa hiyo taji yako usilipoteze. Mtumishi wa Mungu, umeandaliwa taji. Hiyo taji tunze katika jina la Yesu Kristo. Kuna kitu umeandaliwa kule. Bwana Yesu atatuvalisha taji siku ile. Usichoke mtu wa Mungu, tunaelekea mwisho. Yaani haya majira ni jioni. Wengine mtumishi anasema tu mimi mwanamke, mimi mwanaume, mwili unachemka au mwili unachemka au. Mungu akusaidie. Bwana Yesu apewe sifa. Yusufu alikuwa kama sisi.
Amina.
Lakini aliheshimu. Biblia inasema mwili wako ni hekalu la Roho Mtakatifu.
Amina.
Kwa lazima litunzwe, maana yake ni hekalu la Mungu. Mtumishi anasema tu jamani, jamani, na mimi hii tamaa inakujaga wewe. Biblia inasema kadhalika Roho mwenyewe tusaidia udhaifu wetu. Ukiona litamani na waka, mwambie Roho Mtakatifu, wewe unatusaidia udhaifu wetu, shuka unisaidie. Huu udhaifu huu wa kumkimbilia leo jioni, kesho nimemkimbilia Peter, kesho nimekwenda nimemkimbilia sijui Simoni, Baba nisaidie. Anakusaidia. Tatizo watu hawajafundishwa masomo ya Roho Mtakatifu. Yaani yeye kafundishwa masomo ya Roho Mtakatifu. Kiuzizi kikitokea, jamani, yule mwanaume kaniangalia kama ananitaka na mimi ngoja niende tu. Bwana Yesu apewe sifa. Wakala wa mapepo. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio shida, na anatafuta mchumba, anakuja kweli mchumba. Msitafute nyinyi vijana wa chumba. Sawa? Usitafute mchumba wala yani wewe upate mume. Mume huwa anakuja haondoki, ila mchumba anakuja na kujidanganya danganya tu pale.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa. Jamani, utakatifu wa Bwana, tusimame. Siku zinaenda. Bwana tukute kanisa hili lake alikute likiwa kanisa takatifu. Bwana Yesu apewe sifa. Akute kanisa likiwa takatifu. Kanisa la Yesu Kristo ni moja takatifu lililokaa na kusimama kwa ajili ya Yesu. Hilo ndilo anakuja kulichukua. Kwa lazima ujitunze utakatifu wa Bwana. Lazima ukae kwenye utakatifu. Vijana lazima mkae. Mama zetu wakati wanachumbiwa, yani kuna kipindi hata mwanaume amuoni anachumbiwa. Leo hii amepata mwanaume, jamani, unitoe out, nitoe out Rock Garden nikaoge. Acha uchawi. Yaani wachumba mkaoge tena Rock Garden. Huo si uchawi huo. Uchumba ni mmoja. Umechumbiwa, maongezi, mzee wa kanisa anakaa pamoja na mnaongea kila mmoja kwao. Mzee wa kanisa wa kike anakupeleka wewe mwanamke kwenu, wa kiume anakupeleka kwenu. Basi. Leo hii watu, mtu anakuja, mchungaji nimepata mchumba. Yaani walisema sana wenyewe siku nyingi huko. Mchungaji ndio anakuja kupewa taarifa leo. Huo si uchawi. Mwanaume umeona, toa taarifa kwa mchungaji, mchungaji aende kwa binti aseme bwana nimemwona binti fulani, ni mimi na nani. Mchungaji ndo atakwenda atatoa madini yako uliyotema kwa mchungaji, atayasema kama yalivyo. Sasa nyinyi watu wa mjini huku hamtaki sheria ngumu.
Kauliza kina mzee Kulola kule, waliishi vipi wale wazee? Hawakuwa na maji, hawakuwa na chumvi, lakini walihubiri jina la Yesu na miujiza ilitendeka. Dalili ya mmoja ya watu waliofilisika ni kutumia hivi vimajimaji, na hivi vimaji vimewamilisha watu zaidi.